Na ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Al Huda TV Burundi, mimi ni Hamza Mahane. Leo ni siku nyingine ambayo rasmi na tumepata bahati ya kutembelewa, tumepata bahati ya kumpata mgeni wa heshima, tumepata bahati ya kumpata mgeni mmoja katika vipenzi wa watu katika East Africa na duniani kwa ujumla wake. Ni kwa mara nyingine tena ndani ya studio zetu za Al Huda TV Burundi tumekuahidi kwamba katika siku hii ya leo tutahakikisha kwamba Sheikh Nourdin Kishki atakuwa nasi na atasema nasi angalau maneno machache sana. Katika hii siku ya leo tuko naye na tayari kama tulivyomtambulisha mwanzoni, mmeona ameona watoto wa madrasa. Kabla hatujampatia nafasi, tumsikilizishe moja katika video clip hii.
Na mpe umri sana ya ahla Burundi, video quality sana, kameraman karekodi vizuri sana, Mheshimiwa Mufti kaongea vizuri sana, kapendeza kweli kweli. Mashaallah, mna vijana wanaweza mambo ya IT. Naomba sauti yangu hii watumie vijana wenu waliotengeneza. Mimi Sheikh Kishki, mwenyekiti wa mashindano haya, nawapongeza, wametengeneza video nzuri.
Uzuri wa bahati tumemsikilizisha mmoja katika video clip ambayo sisi tuliwahi kuitengeneza Mufti alivyokwenda Burundi chini ya kwenye musabaka ambao umefanyika Tanzania, lakini sisi tulikuwa miongoni mwa watu ambao tumesupport, tumetengeneza video kwa kujituma pasina yeye kutufahamu, lakini sisi tumefanya kwa mahaba na mapenzi ya Uislamu. Leo ile ndoto imetimia. Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo umekutana na vijana wako ambao tumeifanya kazi ya mwanzo pasina kutufahamu, na leo sisi tunajisikia fahari sana kwa kuona kwamba umefika ndani ya studio zetu. Na saha yako kwanza kwetu sisi vijana ambao tunaofanya kazi hizi za media, haswa hususan katika Al Huda TV, tunatamani sana kusikiliza ujumbe wako ambao unaweza ukautuachia sisi kama mzazi, alafu sisi tunaweza tukautembelea yeko kwa namna moja wala nyingine.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Awali yoyote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu.
Nina furaha isiyokuwa na kifani, nina furaha isiyokuwa na basi wala kiasi kufika katika studio hizi za Al Huda TV. Moja tabia nilizonazo ni kupongeza pindi mtu anapofanya vizuri. Tabia ya kupongezana ni tabia nzuri. Tabia ya kupongezana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayewatendea jambo jema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa mtakosa cha kumlipa basi mwombeni dua. Na huko ndiko kupongeza, huko ndiko ni kile kinachoitwa appreciation, ku appreciate wenzako wanapofanya vizuri. Ni kweli hii clip uliyoweka nimeituma baada ya kuwa nimetumiwa na Sheikh Zuberi, na nimepongeza jinsi mlivyoitengeneza. Na tuwe na tabia ya kupongezana na kupeana moyo, maana Waislamu wengi mtu anapofanya vizuri hawampongezi, wanasubiri afanye vibaya waanze kutaja aibu zake.
Naam.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu chake kinaitwa Minhaju Sunna, juzu ya 6, anasema inna aljahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi wa la yaqa'u ala sahihi. Mtu mjinga, jahil si tusi, jahil ni sifa ya mtu asiyejua kitu. Ibn Uthaymeen anasema alilmu huwa alidrak waljahlu huwa adamu alidrak. Ilmu maanake mtu kudiriki jambo, kuweza kufahamu jambo, na aljahl, ujinga, ni mtu kutojua jambo fulani, na hakuna anayejua kila kitu. Walidhalika Ibn Taymiyyah anasema miongoni mwa sifa za majahil ni watu ambao wapo kama nzi. Nzi siku zote hatui isipokuwa sehemu ambayo pana uchafu na pana kidonda, na hayuko tayari kutua sehemu iliyo sahihi. Niliwapongeza kabla sijawajua na nawapongeza tena leo.
Asante sana.
Wasia wangu kwenu, dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Wakati naanza da'wa nikiwa kijana mdogo, niko thalith au rabi' ibtidai, tulikuwa tunarekodiwa kwa kutumia zile kaseti ndogo, mikanda midogo unaingiza kwenye tape redio, inakwenda baadaye ikimalizika inafyatuka, si mnajua eh?
Ndio. Ndio.
Unachukua unageuza, unaweka upande wa pili. Tulianza hivyo, tukatoka katika masuala ya video, mikanda mikubwa ile unaweka pia mkanda mkubwa, ukimalizika unabonyeza unageuza.
Ndio.
Tukaenda katika VCD, DVD, tukaenda kwa muda mrefu. Leo watu tena hawana mpango wa VCD wala DVD. Sasa hivi ni YouTube, sasa hivi ni social media kwenda mbele.
Ndio.
Walioanzisha social media wenzetu wazungu hawakuanzisha kwa nia njema, pengine wameanzisha ili kuharibu watu na kuleta mmomonyoko wa maadili katika jamii mbalimbali duniani.
Ndio.
Na sote ni mashahidi namna mitandao ya kijamii inavyopotosha, inavyopoteza vijana wengi wa Kiislamu. Kuwa na channel kama hizi Al Huda TV na TV mbalimbali, wakati wengine wanapotosha kupitia akaunti zao, sisi wengine tulinganie watu, kwa sababu dawa ziko mbili. Kuna dawa kuwaita watu jahannam na kuna dawa ya kuwaita watu wapi?
Pepo.
Katika janna. Hata Iblis al-la'in anafanya da'wa. Qur'ani imesema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, anawaita, anawalingania, anawafanyia da'wa watu wake ili waweze kuingia katika moto wa jahannam. Na sisi tunatakiwa tufanye da'wa. Kwa hiyo Al Huda TV ni miongoni mwa TV za Kiislamu zinazosimamiwa na vijana wa Kiislamu hapa nchini Burundi, eneo hili la Kinama. Mnafanya juhudi kubwa, endeleeni kufanya juhudi hizo, tangazeni da'wa na tangazeni mawaidha, na hakikisheni kwamba Waislamu wanafaidika kwa namna moja ama nyingine kupitia nyinyi, na msivunjike moyo.
Asante. Asante. Na kwenye musabaka ambao unaandaliwa kwa kila mwaka Tanzania, ni zipi processes ambazo zinazotumiwa ili mshiriki aweze kutoka katika nchi fulani? Kwa sababu tumeona Burundi tumekuwa na kijana wetu mwaka jana pia liwa, lakini jamii inahitaji kufahamu kuna mtu anaweza kuwa yuko Burundi na anatamani aingie katika mashindano yale, lakini njia maalum hazitambuliki na hazifahamiki. Wanaokutazama leo wanaweza wakatamani pia wakusikilize mifumo na njia ambazo unazozipitia.
Sisi kila nchi katika Afrika hii tuna balozi ambaye huwa tunamtumia fomu, tunamwambia muda umekwisha wadia, tunahitaji sasa mshiriki wa nchi yako.
Ndio.
Yeye ni kazi kwake afanye tasfia, ashirikishe vijana mbalimbali. Baada ya hapo, yule kijana atakayeonekanika ndo bora zaidi ndiye atakaye kuja kuwakilisha nchi yake. Na kijana ambaye tunamtumia, shekhe ambaye tunamtumia ni Sheikh Umar Ndashimie, ni mtu wa Qur'an na amechukua ilmu ya qiraat, ni kijana wangu mdogo wangu, tuko karibu, huwa tunamtumia yeye, alafu yeye anafanya hiyo kazi. Hata mwaka juzi nilizungumza na mufti, nikaambia mufti, waonaje hii kitu sasa tuipe katika ofisi yako, kwa sababu nimepokea malalamiko kwamba si vijana wote wana nani.
Ndio.
Mufti akaniambia atakaa na Sheikh Umar. Kwa hiyo pia nimegundua Sheikh Umar ana heshima kubwa kwa mufti, ni kijana wa mufti. Kwa hiyo sasa hivi Umar anafanya kwa kushirikiana na ofisi ya mufti,
Sisi tungeliomba kwa sababu malalamiko ni kweli hapo, na ili jambo lionekane Burundi kwamba wajihisi kwamba na wao wameshiriki, itakapofikia basi tumuombe Sheikh Omar au anatangaza rasmi ili lijulikane, kwa sababu pengine kuna mtu anatamani akashiriki lakini anakosa nafasi, na Sheikh Omar hawezi akawajua vijana wote, lakini likitangazwa kwamba tarehe fulani ndio siku fulani katika ile mashindano ambayo tunakusudia kwenda kuiwakilisha Burundi Tanzania, linakuwa linatambulika, sababu sisi tunaona mpaka watu wanatulaumu, kwa nini huyu hatukumpokea kwa ukubwa wake na ametoka Tanzania kutuwakilisha. Lawama zinakuja kwetu wakati hata alivyokwenda sisi hatujui ameendaje, hatujui.
na alivyorudi pia mjui.
Kwa hiyo sisi hatujashirikishwa, hatujui amechaguliwaje. Kwa hiyo tunaweka watu katika giza ambayo wakati njia yake ya mwanga ipo. Kwa hiyo sisi tungekuomba hilo kwamba litakapofikia siku rasmi, tarehe rasmi, basi lio linatangazwa ili yule mwenye nafasi yake aweze kupata nafasi nzuri ya kwenda kushiriki.
Ni jambo jema na naamini mnafahamiana na Sheikh Umar.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi naomba pia na nyinyi mumtafute, na nadhani ataona hizi clip, atumie platform zenu, atumie TV zenu kutangaza.
Ndiyo. Ndiyo. Na ndiyo.
Na pia sisi tunavyofanya kwetu, tunaposhirikisha vijana wa Tanzania mikoa yote, sisi tunawarekodi.
Ndiyo.
Ukiingia katika Kishki TV utaona michujo Tuna misahafu mzima na nini, atakayepatikana anaonekana.
Tunaona
Akitokea mtu akisema ameonewa, video zipo inaonekana alivyosoma.
ndio
Na nyie pia mfanye hivyo, sababu lengo apatikane kijana mzuri atakayeiwakilisha vizuri Burundi.
Burundi,
Mwaka huu mmeshika nafasi ya 5, lakini mwakani inshallah mshike nafasi ya kwanza inshallah.
ndio inshallah, inshallah. Ili tuende haraka haraka, muda ni mchache sana, na tunatamani pia kufahamu hao waandishi wa habari ambao wanatoka katika nchi zingine. Nimeona mwaka jana kuna wengine waandishi wa habari wamefika pale, lakini na sisi tumetamani pia kuwasili pale. Kuna vigezo vyovyote labda pengine kwa mtangazaji wa habari kushiriki au kufika katika eneo la tukio?
Wallahi hatuna sisi kigezo chochote. Mtu yoyote, chombo chochote cha habari cha Kiislamu kikijisikia kuja kurusha mashindano yetu, tuko tayari kuwapokea, kuwapatia vitambulisho ili waweze kuingia katika uwanja. Uzuri katika nchi yetu Tanzania TV ziko nyingi sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi kwa namna moja ama nyingine zile platform za kwetu tunahisi ni nyingi sana. Kwa hivyo yani tunaghafilika kutafuta na wengine wa nje ya nchi. Sasa anayetaka, vijana wangu wapo wa Kishki TV, awasiliane nao, anakaribishwa, hakuna tatizo
Sisi tunategemea kwamba mwaka huu ambao mtakapolishughulikia hilo, basi sisi Al Huda TV tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakuja kumshindikiza mwenzetu, kwa sababu inafurahishwa kwamba amekuja Mrundi, amekuja Watangazaji, na tunakuwa tunaikuza nchi yetu kwa namna moja wala nyingine.
inshallah. Inshallah.
Lakini ili tumalizie katika pointi ya msingi ya na ndio ni ya muhimu sana, ziko kauli ambazo chache zinasemekana kwamba unajua Burundi wanavyokuja mgeni kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na namna gisi watu walivyokupokea. Inaeleza kwamba wanavyotoka wengine wageni kuja Tanzania huwa mwakirimu kwenye mapokezi kama haya makubwa, eti anaweza akakuja mgeni pale Tanzania na akaingia uchochoroni na mpaka, yani kana kwamba utahisi kwamba Tanzania hawana mapenzi na wageni. Hili pia kauli yako inaweza tukalijengaje?
Watanzania sisi mashallah ni wakarimu sana na tunapenda sana wageni.
Ndio.
Haiwezekani akatujia mgeni na akatufahamisha na kuja tukamkimbia. Mimi nimemwalika mufti wetu Sheikh Shabani Ali, Allah mhifadhi, na yeye ni shahidi, kadri ya uwezo wetu tumeweza kumkirimu na tukamweka sehemu nzuri na tukampa usafiri kila pahala.
Ndio.
Kama kuna mtu atakuja kwetu bila kutufahamisha, sisi hatujui ghaibu, hatujui kama nchi ni kubwa, hatuwezi kujua kama kuna mtu kaja.
Ndio.
Lakini juzi nimekaa na mashekh takriban zaidi ya 30, nimewakaribisha rasmi, karibuni kwetu, sio nakuja mimi tu kila siku kwenu, na nyinyi pia muje. Na wengine wamechukua namba zangu. Mshairi anasema wadarihim ma dumta fi darihim wa ardhihim ma dumta fi ardhihim, wajulishe ukishafika katika ardhi yao.
Na
Sasa kama Sheikh
Hamza.
Hamza umefika alafu huku niambia, mimi siwezi kujua ghaib. Sheikh alimul ghaib wa shahada ni Allah peke yake.
Na
Lakini kama mtu atatujulisha binafsi, mfano mimi mtu akinijulisha, bana, naomba nije nifanye dawa mwezi ujao na nataka nimchukue kijana wangu huyu Kishki wa hapa, mashallah, Watanzania wamenitumia sana klipu zake na nimeona ni copy and paste, mashallah tabarakallah.
Na amin
Mwenyezi Mungu amkuze zaidi na amjalie kwamba dawa zake ziwe zina athari, sio Burundi tu, mpaka nje ya nchi.
inshallah.
Yoyote anataka kuja akituarifu, tutampokea. Lakini haiwezekani. Sisi tumesoma Qur'ani na Sunna, na Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, katujia mgeni tukamkimbia, hichi kitu hakiwezekani hata kidogo. Itakuwa mgeni kaja kwa mambo yake, katutafuta, ametukosa. Na nitumie fursa hii niseme vijana wengi wanaotoka ukanda huu wa kwetu Afrika Mashariki, mtu anaweza akatoka alikotoka Kongo, wapi Uganda, anafunga safari na mtafuta Sheikh Kishki. Mimi si mtu wa kukaa, ni mtu wa dawa. Sasa unakuja ukinikosa, ukichukuliwa umekuja, nipo lakini sijasafiri na mambo mengi, anaweza kuchukua siku 2 mpaka 3 kunitafuta, hanipati.
Hapo sasa.
Wanaanza kutoa hukumu, huyu shekhe anajisikia, shekhe analindwa, shekhe ukimuulizia kila sehemu watu wake wanamficha ficha. Hizi ni dhana tu, sisi yani haiwezekani Sheikh Hamza ukaniambia nakuja alafu nikakukimbia. Hichi kitu akiingia akilini.
Neno lako la mwisho ndugu yangu, kwamba mkutano mmeumaliza pale na mufti na baraza, tumeona kwamba ulikuwa na mmefanya mahojiano mafupi baada ya musabaka ule, na kuna mgahawa fulani mmeenda. Nini hatima ya mkutano ule?
Naamini ule mkutano utazaa matunda makubwa, kwa sababu hakuna jambo jema kama taaruf baina ya Waislamu, kujuana. Sisi tunategemeana, hakuna mtu anayeweza kila kitu. Waswahili wanasema kidole kimoja hakiwezi kuua chawa. Waarabu wanasema yad wahid la tusafiq, mkono mmoja pia hauwezi kupiga makofi. Wewe una hichi na mwingine Allah amempa mwingine chengine. Hamza, una fani ambayo mimi sina na wala siiwezi hiyo fani yako. Vijana wako wa graphics wametengeneza mavideo vizuri na nini, mimi ukinipa kompyuta nifanye siwezi. Wanasema wanawachuoni, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, atakaifanya atakaizungumzia au akajiingiza katika fani ambayo sio ya kwake ataleta maajabu. Kwa hivyo ninaamini mwitikio utakuwa mkubwa, na tayari baadhi ya mashekhe nishawapa mwaliko, watakuja katika musabaka wetu mwakani, na mimi sina tatizo, niko tayari kushirikiana na yoyote. Ilmuhimu kule kukaa mbali mashekhe wakati mwingine kunaweza kukajenga zile hasasiyat ambazo sio nzuri. Shida ni ukaribu tu. Sheikh Zuberi ni mtu wangu wa karibu, tumekutana kwenye kongamano Dar es Salaam tukawa tumejuana. Alimamu Shafi anasema walastu bihayabi man la yahabuni walastu ara lilmar'i ma la yara liya in tadnu minni tadnu minka mahabbati wa in tana anni talqani anka laiya kilana ghaniyun an akhihi hayatahu wa nahnu idha mitna ashaddu taghaniya. Kiufupi, ukijiweka karibu na mimi na mimi nitakuwa karibu na wewe. Sasa mashekhi ni wengi Burundi, mashekhi ni wengi Tanzania, mimi siwezi kuwajua wote, na mimi si kwamba nitafuatilia social media, nitafuatilia huyu shekhi, haiwezekani. Lakini vile tumeomba tukutane, tumefahamiana kwa pamoja, na hakika tukishikamana tutaendelea kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele, na kwa pamoja tutaitangaza kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla.
Tukushukuru, tumalizie hapa kwamba tutazidi pia kuendelea kushirikiana, tutazidi pia kuwasiliana, na ndoto yetu kubwa sana mlete Kishki mwenzako pale apande katika mimbari ya vetenari. Tutajisikia fahari sana kwamba mwenzetu anatuwakilisha. Sisi tutaliomba hilo libebe kwa mikono miwili, ili nasi tumuone mwenzetu, tutaona kama tumepiga hatua moja kwenda nyingine, na inshallah katika msafara huyo itakapotokea, tukifahamu mapema, tunaweza tukaongoza naye ili twende tulisukume gurudumu la Uislamu mbele.
Inshallah, huo mwaliko rasmi nishautoa kwako Sheikh.
Naam,
Panga lini utupigie, tutakupokea. Tuko pamoja inshallah.
inshallah. Basi tutakuwa wageni wako huko na nina imani tutafanya mengi makubwa mazuri.
Karibuni sana. Karibuni sana. Barakallahu fikum.
Naam, asante sana.
Asante.
Mimi nimalizie hapa katika siku hii ya leo, na kama nilivyoeleza tulikuwa na mgeni wetu kutoka Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Tulikuwa naye mambo mengi kadhaa, lakini mwishoni hapa tutazidi pia ya kuendelea kujifunza mengi kutokea kwake, na mimi ni Hamza Mahane.
TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. Napotazama Al Huda, napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Napotazama Al Huda, napata yalo faida.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.